Ya kihuni hasa kwenye CCM ambako ndio watakuwa wanaingilia kule na huko serikalini, ni vitu vya uhalisia. Nachomwomba Mama Samia awaweke pembeni hawa watu, hawana dhamira njema na yeye, na saizi wako naye kama wanamtumia tu, kwa sababu wana mtandao. Mama wewe uliza vyombo vyako, mimi wala usinisikilize mimi kijana wako naonekana mkorofi mkorofi, uliza vyombo vyako. Eti wana mtandao walikuwa wana succession plan ilitengenezwa. Ile succession plan ilikuwa inawahusu kina nani? Mbona watu wengine wako kwenye lineage, wako kwenye ule mnyororo wa kushika madaraka ya nchi kwa kujitengenezea wewe wenyewe kinyume na maelekezo na taratibu za chama, uko nao Bennett. Yaani mama, huoni haya mambo? Huoni? Tuwekee kando hawa watu kama unatupenda Mama Samia na kama unakipenda Chama cha Mapinduzi. Watu wanalia everywhere, wako watu wanapanga safu hapo. Kuna watu walikuja wakatengeneza mtandao fulani hivi kipindi cha Lowassa ulitengenezwa mtandao fulani hivi, For You Movement. For You Movement ikaenda ikafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi iwe sifuri. Juzi nilimwona kijana wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana na mjumbe wa kamati kuu, ni kama alijaribu kunijibu hivi kwa kuzunguka. Nataka nimwambie mimi nimekuwa kwenye chama pale, kuna vitu navijua na yeye anatakiwa anufaike. Nilisema mimi nilikuwa kwenye chama pale, nilikuwa very deep. For You Movement haikuwahi kufa, walikuwa na Iran wako hadi leo, wengine wanagombea ubunge huko kwenye CCM na huenda mtawapa. Lakini hao wanatengeneza mitandao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye wakaotoka kwenye For You Movement kwa sababu ilikuwa ya Lowassa, ikapewa jina lingine. Kwani hii ya sasa hivi Tanzania Kwanza, mmewahi kuuliza Afrika Moja, zote ziko. Mimi nawaambia tu kweli, kwa sababu ni mambo ya CCM, kwa naweza nikazungumza tu kwa uhuru, wala sijasema vibaya. Kwa nini mnatengeneza mitandao ambayo inafanya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi uonekane non-existent, yani kama haupo? Mwenyekiti wa UVCCM na kiongozi wangu, mjumbe wa kamati kuu, unajisikia fahari kuona vijana wengi wanaojinasibu kama watu wa chama, lakini wana mfumo wao wa pembeni unaofanya kazi, halafu mkihoji wanawaambia tunatafuta kura za CCM nje ya CCM. Uongo mtupu. Hayo ndiyo mavitu na madudu na mamkakati ya kuwa na mtandao. Kura za CCM zinatafutwa kwa kazi nzuri kwa wanachama, sio kwa mbinu. Kura za CCM zinapatikana kwa kazi nzuri kwa wananchi wa Tanzania, sio kwa mitindo mitindo na mbinu ya tu vikundi vikundi. Sisi tulivyokuwa kwenye chama tuliwapiga pini, hakuna hapa mnasema sijui nini nini mtandao kutafuta kura za CCM. Kura za CCM zinatafutwa katika chama chenyewe, ndio kura za CCM zinatafutwa mle. Wacha kutengeneza makundi ya kihuni huni hapa yanakwenda kutafuta kura. Pesa wanapata wapi? Mama Samia, unataka kuniambia hujui kwamba hawa watu wana mitandao inafanya kazi? Pesa unawapa wewe, wana pesa nyingi. Hauoni hiyo ni threat kwa Chama cha Mapinduzi? Unaanza kutengeneza mitandao ndani ya mifumo rasmi, ndani ya organization ya Chama cha Mapinduzi kwa kisingizio na kutafutia kura nje. Kule nje wewe unatafutiwa kura. Sasa kwa sababu imeshafika mwaka 2025 wewe haikuhusu, lakini kwa mgombea wa CCM anatafutiwa kura kule nje kwa kazi nzuri ambayo imefanyika, sio vimtandao vya ujanja ujanja huku. Unashangaa wamekuja wote wamechapishiwa ma-t-shirt nchi nzima, pesa kawapa nani? Mbona hivi vitu hamuulizi? Na hii ndio kazi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwachunguza, kuwafuatilia, kuwabagaza wahuni kwenye chama chetu na kuwakatilia mbali kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu nzuri, desturi tulizojiwekea. Lakini hamna. Sasa baada ya kusema hayo mambo, na kusihi waweke pembeni. Hao ni watu hatari kabisa, waweke pembeni. Moja. Mbili, bomoa, jenga CCM, na hii ndani ya muda mfupi inawezekana. Tatu, yule bwana yuko gerezani, mwache aende kwa mkewe bila masharti.
Bila masharti.